Mechi kati ya Simba na Yanga, watani wa jadi, dabi ya Kariakoo imemalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mungu awabariki. Thank you to all fans who turn up again today.
Suluhu tasa, si Simba wala Yanga aliyeliona goli la mwenzake kwa maana ya bila bila.
We like to wish you safe journey home. Don't hesitate again to turn up in numbers in other games that will be following up.
Madi Ali Seneda Madi ni miongoni mwa washabiki kindakindaki wa Yanga, yuko uwanjani na yeye amekuja kushuhudia gemu hii.
And various brands in Tanzania for endlessly privileged and entertainment.
Baada ya gemu, Madi, tathmini yako kuhusiana na gemu hii, nini ambacho unaweza ukakizungumza?
May God bless you all.
Nimeshuhudia mchezo mzuri, nimeshuhudia mchezo mzuri wa pande zote mbili. Hata ukiniambia sasa hivi position timu gani imeongoza, yani nitatumia muda mwingi sana kufikiria kwa namna ambavyo Simba wamecheza na Yanga pia wamecheza.
Watoto wawili, Michael Godwin mwenye umri wa miaka 14 na Junior Godwin mwenye miaka 12, mmoja akiwa amevalia jezi ya Simba, wakazi wa Kigamboni, wamepotezana na mama yao mdogo Semeji Charles.
Especially tumeona kipindi cha pili Simba kama walikuja, walikuwa wanataka kabisa matokeo, wakaja golini kwa Yanga kama mara mbili hivi. Kwa hiyo na Yanga nao mwanzo ilikuwa hivyo hivyo.
Yeyote atakayewaona tafadhali awasogeze katika mlango wa vioo eneo la VVIP na kuwakabidhi kwa
Kwa hiyo ni game fulani vizuri, game fulani kwa sisi mashabiki tulikuwa tuko na pressure ya hali ya juu. Yeah, man.
Lakini hii game kabla ya kuchezwa, pengine Yanga ilikuwa inapewa asilimia kubwa kwa sababu ya ubora walioanza nao msimu huu, lakini hii imekuja kuwa tofauti, kwa maana si kufungwa bali kupata alama moja.
walinzi. Watoto wawili, Michael Godwin na Junior Godwin, mmoja akiwa amevalia jezi ya Simba, wakazi wa Kigamboni, wamepotezana na mama yao mdogo.
Hii kwa upande wako ulihisi hiki kingekuja kutokea?
Yeyote atakayewaona tafadhali awakabidhi kwa walinzi mlangoni geti la vioo.
Hii ni mechi ya kihistoria, ni mechi ya dabi. Siku zote huwa yule ambaye anakuwa vizuri ndo huwa anapataga shida mara nyingi sana. Yanga kashacheza game na Simba kama tatu hivi, Simba yuko on fire kinoma, Yanga hayuko vizuri, lakini Yanga anapata matokeo, anapata pointi moja au anapata pointi zote tatu. So hata mimi wakati nakuja uwanjani sikuwa nimekuja na matokeo yangu, nimekuja na matokeo ambayo lolote litakalotokea is okay, lakini nilikuwa na support na push, napiga kelele kuishangilia timu yangu. Kwa hiyo hii ni dabi bwana, hainaga sijui timu gani nzuri itamfunga mwenzie, hapana.
Mtoto wako Chonge mara nyingi umekuwa ukija naye uwanjani na akija unamweka kwenye benchi la Yanga, akija unamweka benchi la Yanga. Hii ndio ile tuseme kwamba baba mfuate mtoto ama vipi?
No, huyu mwanzo alikuwa ni mshabiki mzuri tu wa Simba. Alikuwa anakuja toka, angalia kwenye peji yake utaona kuna posti tofauti tofauti ameposti za Simba. Ushaona bwana? Lakini sasa bahati nzuri nikawa namwachaga kwenye game zingine ambazo najua hii ni game za Yanga. Kwa hiyo anakasirika, kwa nini nakuja uwanjani peke yake? Niambia sasa wewe ni Simba, hata tukienda kule nitakusumbua tu. Akanambia hamna bwana, mimi nataka kwenda. Kwa hiyo nikawa namforce sasa nakuja naye kwenye game za Yanga. Mpaka sasa hivi kumuuliza timu gani, anaikataa tena Simba, akwambia yeye ni Yanga.
Chonge, wewe timu gani? Wewe timu gani?
Yanga.
Ha, umeshahama Simba?
Ndio.
Bwana malipo.
Hamna noma.
Poa poa.